Three Brothers, kaka watatu, sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi utazipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo mapambano yalikuwa yakiendelea baina ya familia ya James, yani James Johnson na Michael dhidi ya Mr. Masharubu, na mwisho kabisa tuliishia kuona kwamba familia ya James imeweza kutekwa, yani mama, mtoto pamoja na mke wa James. Na mipango ilikuwa ni kwenda kuwakomboa na hamna namna nyingine. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 10, tutaweza kupata majibu, na ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri Three Brothers ama kaka watatu. Siku majira ya saa 2 kamili, huku ulinzi ukiwa mkubwa katika jumba la kifahari la Mr. Masharubu, Michael alionekana akiegesha gari yake huku akishuka ndani yake, kisha akakaguliwa. Mzigo ulioagizwa kuja nao uko wapi? Kwenye buti la gari, aliwajibu kwa dharau. Fungua buti haraka. Jamaa alimkoromea Michael. Haraka haraka Michael akalifungua lile buti la gari na kutoa begi moja jeusi, kisha akalibeba mgongoni. Haya, ongoza njia kwenda ndani. Huku akimsukuma Michael alianza kupiga hatua kwenda ndani huku akiwa na begi lake la mgongoni. Kwa upande wa pili, mahali alipopaki gari Michael, tunawaona mtu na kaka yake wakichomoka chini ya gari na wakiwa wamevaa nguo zao nyeusi zilizowafanya wasionekane vizuri usiku ule. Michael alifikishwa mbele ya Mr. Masharubu kisha akamkabidhi lile begi. Masharubu alipokea lile begi kisha akaanza kulikagua. Baada ya kuridhika na kilichomo, ndipo akamwaga mezani vitu vyote vilivyokuwa kwenye begi. Zile pesa zote alizozichukua kwa Johnson kipindi kile ndizo alizoambiwa amletee Masharubu ili kusudi apewe watu wake. Yaani Angel, Mrs. Gambo na mke wa Inspector James sambamba na mtoto wake. Nahitaji watu wangu, Michael alizungumza kwa hasira na jicho la jazba likiwa kwa mzee Masharubu. Masharubu akatoa ishara na binti wa Inspector James aliletwa mbele yake huku mkononi akiwa ameshika remote. Unawahitaji watu wako, si ndio? Basi dhamana ya watu wako iko mikononi mwa huyu binti, huku akimshika kichwa ile mtoto wa Inspector James. Huko nje bila kujua, walinzi walikuwa wakipukutishwa kama majani ya ungao mtini kipindi cha kiangazi. Taratibu James na Johnson walikuwa wakiingia ndani huku wakiwaua baadhi ya walinzi waliokuwa wakikutana nao, na mbaya zaidi walikuwa wakitegesha mabomu, na hao polisi nao walikuwa wako njiani wakiwasili baada ya kupewa taarifa na Inspector James. Huna mamlaka kunigeuka na kuamua kufanya unachokitaka wewe. Kumbuka nimekulea na nimekufundisha mwenyewe kushika silaha. Haijalishi kama ulinifundisha ura. Ninachotaka unipe watu wangu, maana kama ni mzigo wako uliohitaji nishakupatia. Mjinga wewe. Huna akili Michael. Kama hao ni watu wako, kwa nini walikuacha ukawa unaishi maisha ya shida mtaani? Au umesahau kama nilikuokota ukiwa kwenye hali mbaya wewe? Iliandikwa nitapona na kupatiwa msaada na wewe. Kwa hiyo siwezi kupingana na kilichoandikwa na Mungu. Ah, naona unajibu unavyotaka. Lakini tambua muda mfupi ujao utalia kama mtoto mdogo. Na mimi nakwambia baada ya muda mfupi utajuta kwa unayoyafanya na uliyofanya kwa wazazi wangu. Alijibu kwa kujiamini. Mnasubiri nini? Masharubu aliwafokea walinzi wake, na wao waliposikia sauti ya bosi wao wakamwahi Michael na kumpiga shoti mwilini na kumlegeza. Michael alilegea na kisha wakamkamata na kumfungia kwenye vyuma vilivyokuwa vimeunganishwa na umeme ili kusudi wampige shoti mpaka atakapokufa. Baada ya kuhakikisha wamemfunga vizuri, ndipo walipofungua chumba walichofungiwa ndugu zake. Kilikuwa ni chumba ambacho Michael alikifahamu vyema kilikuwa kina kazi gani mule ndani. Alionekana mpenzi wake bibi Angel, shemeji yake na mama yake wakiwa wamekaa tu hawana habari, huku wakiwa na nyuso za huzuni sana. Nadhani unajua fika kazi ya kile chumba. Sasa huyu binti yenu anatakiwa angamiza wale watu taratibu. Masharubu aliongea huku akitabasamu kwa dharau. Kilikuwa ni chumba ambacho kina mabomba ya kupitisha hewa yenye sumu, na hewa yenye sumu huwa inaingia kwa mtu akiwa anachezea game kwenye televisheni. Basi kila utakapokuwa unabonyeza ile remote ama padi kwa ajili ya game, basi kila utakapokuwa unabonyeza ile remote ama padi kwa ajili ya game, basi huko upande wa pili bomba zilikuwa zikiruhusu hewa yenye sumu taratibu mpaka mwisho wa siku inaenea chumba kizima na watu wanakufa. Huu mchezo Michael aliucheza sana kipindi alipokuwa mdogo, na aliwaua watu wengi sana, kwa maana game aliyokuwa akipewa kucheza ilikuwa inamvutia mno, bila kujua kumbe kuna watu walikuwa wakipoteza maisha kupitia yeye.
Njoo kae hapa mtoto mzuri. Masharubu alimnyanyua yule mtoto kisha akamweka juu ya kile kiti na runinga ikiwa mbele yake. Kwanza yule mtoto alipoona tu zile picha za game alianza kutabasamu na kuvutiwa na ule mchezo, huku akiwa na shauku kubwa ya kutaka kuanza kucheza. Usicheze huo mchezo kipenzi changu, Michael alifoka kwa sauti kubwa, lakini alikatishwa kwa kupigwa na shoti mwilini. Kila Michael alipohitaji kumzuia mwanae ama mtoto wa kaka yake asicheze, basi alikung'utwa na shoti na kulegezwa. Bado hajaanza kucheza Michael, huku akicheka na kumsogelea Michael aliyekuwa amefungiwa. Nataka mfe taratibu ili uchungu muupate vizuri. Yaani utakapokuwa unakufa wewe hapa kwa shoti, basi wale mle ndani watakuwa wanakufa taratibu kwa sumu. Baada ya hapo nabaki na huyu binti yenu, nitakachomfanya nadhani nakijua. Masharubu alijitapa mbele ya Michael bila wasiwasi kwa sababu alijua ameshamdhibiti. Turudi kwa kina James na Johnson, na wao walikuwa wameshaanza kuingia eneo la tukio huku wakiwa tayari wameshawateketeza baadhi ya walinzi. Tunaelekea wapi? Johnson alimuuliza kaka yake huku anamalizia kupandikiza bomu ukutani. Tunaelekea kulia, huku akiongoza na silaha yake ikiwa mkononi. Hata sasa ni sasa muda wa kucheza mchezo wetu umewadia. Masharubu alizungumza kwa kumsogelea mtoto wa Inspector James. Kabla hajamfikia alishituka baada ya kuona mlinzi wake akiingia na mlango hadi ndani. Kabla hajajiuliza nani aliyefanya vile, alijikuta na chapa na risasi ya bega. Wanaume wakawa wameshaingia ndani ya nyumba huku wakiwa wanajiamini kupita maelezo. Mfungue Michael haraka. James alimwamrisha mdogo wake haraka haraka, na Johnson alimfungua Michael huku kaka yake akiwa amemweka chini. Haraka haraka Johnson alimfungua Michael huku kaka yake akiwa amewaweka chini ya ulinzi wa kina Masharubu. Baada ya Michael kufunguliwa, akawahi kuchukua silaha ya Masharubu huku akimsogelea yule jamaa aliyewaua wazazi wake. Sogelea huku kwa Johnson alibaki amedua, kwa maana ile sura pia kwake ilimjia na alijikuta akimkumbuka yule jamaa. Na moja kwa moja alikumbuka ile tukio la kuwaua wanafunzi wenzake na basi la shule yao kuteketezwa kwa risasi na kujikuta akipona yeye peke yake. Johnson hasira zikampanda huku akimkimbilia yule jamaa. Mshenzi wewe, hivi unanikumbuka mimi? Johnson aliuliza huku akiwa anatua na ngumi ya uso. Nadhani nilikwambia nitakuja kukutia hatiani huku ukiwa hauna utetezi, James alimueleza Masharubu. Bado huna ushahidi wa kunikamata mimi inspector. Ushahidi ni upuuzi uliotaka ufanye binti yangu, huku akimuonesha ile remote aliyompokonya mtoto wake. Masharubu alianza kucheka, lakini alinyamazishwa na ngumi mbili za uso na kwenda kuanguka mbele ya kioo cha kile chumba chenye sumu. Johnson, huyu naomba uniachie mimi nimalizane naye. Hapana, huyu naomba uniachie mimi kwa sababu aliua roho za watu wasiokuwa na hatia. Kabla hajamaliza kuongea, Michael alimtoa yule jamaa famekae kama tiger na kumfungia kwenye vile vyuma vyenye shoti. Nadhani ndo adhabu yako itakayokufaa, Michael aliongea kwa hasira. Labda kidogo nitaridhika, Johnson alizungumza huku akiwahi kukamata switch ya umeme. Hawakutaka kuchelewa, wakaanza kumpiga shoti za umeme Tiger hadi akaanza kulegea na kuwa kama kituko, huku mapovu yakimtoka masikioni na mdomoni. Wakati wadogo zake wakimalizana na Tiger, huku Inspector James alikuwa akisumbuana na Masharubu. Fungua mlango, alifoka James akiwaamrisha Masharubu afungue ule mlango wa chumba chenye sumu. Haraka haraka, huku akiwa anavujwa na damu begani kwa ile risasi iliyotandikwa Mr. Masharubu akaufungua ule mlango. Na baada ya mlango kufunguliwa akatoka watu hao wakiwa hai, kwa maana waliwawahi kabla hata ya mtoto wake hajaanza kucheza ule mchezo. James alikumbatiana na mkewe, kisha mama yake, na Angel alitoka kasi kisha akaishia usoni mwa mzee Masharubu na kifuti cha haja kilichomtoa mpaka meno ya mbele. Sio pa kukaa tena hapa, Angel alizungumza huku akienda kumkumbatia Michael. Johnson alipoona Tiger amekata roho ndipo alipotoka kwenye ile switch na kwenda kumkumbatia mama yake, kisha akambeba mtoto wa kaka yake. Wakiwa wanatoka nje, huku mzee Masharubu akiwa amewekwa chini ya ulinzi na Inspector James, ghafla akachoma bastola moja iliyokuwa kiunoni mwa James. Hakutaka kuuliza, akaifyatua risasi iliyoenda kwenye bega upande wa nyuma mwa Michael na ikazama barabara, huku Michael akienda chini. Johnson aligeuka kama mwenda wazimu na kuachia teke lilompata Masharubu tumboni na kwenda chini. Mpuuzi wewe, huku akimnyanyua na kuanza kumshindilia ngumi za tumbo. Masharubu alipotaka kufyatua risasi nyingine ili kusudi ampige Johnson, risasi hazikutoka, zikawa zimekwisha kabisa. Sasa kivumbi kikamgeukia mzee wa watu.
Kwa maana Inspector James aliamua kukaa pembeni ashuhudie atakachoamua mdogo wake. Johnson akaona haitoshi, akaanza kumburuza na kumpeleka kwenye chumba kile chenye mabomba yenye sumu, kisha akamfungia. Sasa kama ulizoea kuwafanyia wenzako, leo hii sumu itakumaliza wewe mwenyewe. Huku akikata zile bomba zinazopeleka sumu ndani na kuzichomeka kwenye mabomba makubwa ya wazi yanayoingia ndani ya kile chumba. Kwa kuwa vioo vilikuwa ni vile vile vigumu na vizito, basi ile sumu ilizunguka katika kile chumba na kumfanya mzee Masharubu aanze kuhangaika kama mtu anayekufa maji. Kila mmoja alikuwa ametulia akimshangaa mzee Masharubu aliyekuwa akihangaika kwa ile sumu iliyokuwa ikimuingia mwilini. Hatimaye alianza kuishiwa na nguvu na kuanza kuregea kabisa, huku damu zikianza kumvuja kama mtu aliyepata ajali ya gari. Mwili wake wote ulianza kutokwa na uvimbe, huku akianza kuchanika chanika ngozi yake kama ardhi iliyokosa maji ya kutosha. Na mwisho wa mchezo mzee Masharubu alikata roho, na huko nyuma askari wa polisi walianza kuingia ndani wakifanya usafi kila adui aliyekuwa amebakia. Waliokuwa wanajisalimisha basi walikamatwa, na waliokuwa wanajifanya kujibizana na polisi kwa risasi basi waliuawa. Haraka haraka gari la huduma ya kwanza lilimchukua Michael na kumwaisha hospitali. Deal done, Johnson alizungumza huku akitupa risasi yake chini. Waliondolewa eneo la tukio, kila mmoja akiwa haamini kama amemaliza ule mchezo salama. Ila jumba zima la mzee Masharubu lilikaguliwa na kukutwa na madawa ya kulevya sambamba na biashara haramu za silaha, na waandishi wa habari walifanikiwa kuchukua baadhi ya habari na kuwafanya watu wengi kujua uovu wa mzee Masharubu. Simamisha gari, James alimamlisha dereva na gari likasimamishwa. James alishuka hadi nyuma ya gari na kutoa remote yake kisha akaibonyeza na kitu kikajibu. Nyumba ya mzee Masharubu ikaanza kuteketea kwa mabomu. Ilichofanywa nyumba yao miaka kadhaa iliyopita wakati baba yao anauawa, basi ndicho hicho hicho kilichokuja kufanywa pia kwenye nyumba ya mzee Masharubu. Tunaweza kuondoka, huku akirejea ndani ya gari. Baada ya wiki moja, Michael aliruhusiwa kutoka hospitali na alikuwa ameandaliwa bonge moja la sherehe na ndugu zake. Michael alifurahia sana ile hali ya undugu wao kurejea kama kipindi kile walipokutana wakiwa bado wadogo. Amani na furaha ilitawala, na mwisho wa siku Michael na yeye alikabidhiwa sehemu ya urithi wa marehemu baba yake na maisha yakaendelea kama kawaida. Aliacha ujambazi na akawa raia mwema na mchapakazi, akiwa anafanya biashara zake akisaidiana na mpenzi wake Angel ambaye baadaye alikuja kuoana naye. Mwisho